Hii ni Global TV kutoka Life Club iliyoko Mikocheni, na Global TV ikiwa pia ni moja kati ya wadhamini wa Miss Kinondoni mwaka 2019 pamoja na Global Radio plus 255 Global Radio. Tumebahatika kuja kujiwakilisha hapa. Habarini za wakati huu, poleni sana mtanange, tumechelewa kuanza kwa sababu ya kuweka mambo sawa sawa, lakini hivi sasa kama mlivyoona mbele hapa, washiriki wa Miss Kinondoni mwaka huu 2019 kama walivyokuja kusimama na kujiwakilisha vizuri kabisa. Lakini bila kupoteza wakati, mimi naitwa Bori Baraka, Chief Judge kutoka Global Group Company Limited, nikiwa kama radio manager wa Global Radio. Na usiku wa leo niko na washirika wenzangu ambao tutasimamia jukumu hili lote la kuhakikisha hao washiriki tunatoa hukumu ambayo inastahiki kwa kila mmoja kulingana na uwezo wake atakaoweza kuonyesha usiku wa leo. Kazi ngumu sana hii, kazi ni ngumu kwa sababu kila mmoja ameweza kuonyesha umahiri wake, na hichi ambacho kinaenda kutajwa hapa ama kutolewa ikiwa ni sehemu tu ya matokeo ya kile ambacho tumekishuhudia wote na ninyi wenyewe mkiwa kama mashahidi katika hili. Lakini wale watakaotajwa haimaanishi kwamba wale ambao hawajatajwa hawajaweza kufanya vizuri. Na mwisho wa siku tutaendelea ku appreciate kwa sababu tumeona mchango wao. Na mimi nitaenda kutaja wale top 5 kuanzia number 11. Asante sana. Huyu anaitwa Con Helen Simba, ameingia kwenye top 5, yeye akiwa anawakilisha namba 11 kwenye ile list ya contestant 17. Hawa ni top 5. Number 3. Contestant number 3 anaitwa Christina Andrew. Ameweza kuingia kwenye top 5. Contestant number 2. Okay. Contestant number 2 anaitwa Winnie Mbise, ameweza kuwakilisha vizuri top 5. Contestant number 9.
Sana. Contestant number 12. Contestant number 12, ladies and gentlemen.
Ukudekeza kama mtoto, furaha furahia, ghafla ugeuka moto, machozi.
Asante sana DJ. Kama nilivyosema mapema tu kwamba wote walioshiriki wanastahili pongezi. Ladies and gentlemen, kila mmoja alionyesha umahiri wake. You should not be disappointed tonight. Napenda kurudia tena, don't be disappointed kwa sababu hauko mahali hapa. But you've really done your best. Kila mmoja amefanya kila aliloliweza. So I want you to know that kila mmoja amefanya uwezo wake, lakini hawa walioweza kusimama hapa is just part of what we saw. So naomba tu muelewe kwamba kila mmoja ameonyesha umahiri wake. Kwa hiyo hawa ndio top 5. Amesimamia mwanzo wa shughuli hii kuelekea kileleni tarehe 13 ambayo itakuwa ni wiki ijayo ya Jumamosi. Labda kwa uchache tu nijaribu kuzungumza naye mawili matatu anieleze hali ilivyokuwa katika shughuli nzima ya leo Jumapili, ambapo tulikuja kufanya ile talent show kuelekea finali ambayo itakuwa ni tarehe 13. Habari za hizi Nancy?
Nzuri, habari yako?
Nashukuru sana. Hebu niambie mtanange wa leo ulikuwaje baada ya wale washiriki wote kuweza kujiwakilisha pale jukwani na kujinadi vizuri katika eneo la vipaji?
Kila kitu kimeenda sawa na majaji nadhani mmeona kwamba wamefanya haki. Competition ilikuwa kubwa, haikuwa ya kawaida. So mimi maamuzi ambayo wamechukua majaji na appreciate na ninaona kwamba haki imetendeka. Tusubirie siku ya event tarehe 13 this month, muje wote hapa Life Park Mwenge muweze kujua which is which, nani wa kwanza na nani wa mwisho. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu ni mratibu Nancy ambaye ameratibu haya mashindano ya Miss Kinondoni mwaka huu 2019 kama ulivyosikia, lakini kuna zawadi kemkem ambazo zimeandaliwa kwa washiriki hawa watakaoweza kufanya vizuri kwenye ile tatu bora mpaka kuelekea fainali, kwa sababu leo ilikuwa ni usiku wa vipaji, yani talent show, walipewa nafasi wote na ameshukuru kwamba hakika vyote vilifanyika haki kwa haki kabisa, hakukuwa na upendeleo wowote. Labda kuelekea tarehe 13, tutegemee nini kwa mshindi huyu wa kwanza atakayebeba taji la Miss Kinondoni?
Miss Kinondoni 2019 hatuna bla bla. Of course mshindi atapata zawadi yake itakuwapo papo kwa papo. BM Mini Cooper namba mpya kabisa D. Mshindi wa pili atapata furniture, wa tatu TV bla bla, wa nne tuna zawadi yani nyingi, yani kwa ufupi wa kwanza mpaka wa tano atapata zawadi yake papo kwa papo bila bla bla. So Watanzania watu wote karibuni muje kushuhudia, kwa sababu ipo katika ubora wa hali ya juu na tuko tofauti. Hatufanyi promise kwamba zawadi yako utapata kesho, papo kwa papo, funguo hapo kwa hapo. Karibuni.
Asante sana, asante sana. Basi nimezungumza na Binansi, huyu ndio gwiji kabisa wa maandalizi haya, mtazamaji wa Global TV. Lakini pia hapa nimeona pamesheheni watu mbalimbali, wengine wakiwa wamependeza, wamevalia vizuri kama dada yetu hapa, labda nizungumze naye mawili matatu aniambie anaitwa nani. Dada, habari za saizi?
Salama za kwako.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa My Correction.
Watazamaji wanakuangalia huku na wewe inabidi uangalie. Hebu niambie mtanange huu wa usiku wa leo wa kuonyesha vipaji kwa washiriki wetu ambao tunatazamia ifikapo tarehe 13 wiki ijayo kwamba ndio fainali ya kumpata yule mrembo mmoja atakayekwenda kujinyakulia gari moja ili ambalo limeandaliwa, labda unazungumziaje wewe?
Okay, asante. Mtanange wa leo umeenda kwa haki na umefanyika vizuri, hakuna upendeleo, hakuna nini, kuanzia namba 1 mpaka namba 17 wote walifanya vizuri, ila ndo lazima kwenye mashindano wapatikane washindi. Kwa hiyo wale top 5 walioingia wote wamefanya vizuri, sione kama kuna mtu ambaye amependelewa au ambaye amebebwa. Wale wote wamefanya vizuri, na tarehe 13 natumai watu wote waliochaguliwa leo top 5, nafikiri Mungu anaweza akawasaidia pia wakaingia tena hata top 5 wenyewe, Ila so wale waliotoka wale katika wale 13 au kuingia sijui top 5, sio kwamba wameshindwa, wamefanya vizuri, wameonyesha vipaji vyao vizuri na Mungu atawasaidia pia, wanaweza wakapita. Kwa hiyo sidhani kama mashindano ya leo ya talent kwamba yameenda vibaya, hapana, yameenda vizuri na yameenda kama yalivyopangwa na hakuna upendeleo uliofanyika.
Asante sana. Wewe ulisema unatokea wapi dada?
Mimi natoka Kinondoni, nawakilisha Kinondoni. Mimi ni sponsor kati ya wadau wa Miss Kinondoni 2019.
Ndio.
Mimi naitwa My Correction TZ na ni mmiliki wa My House of Beauty Kinondoni. Kwa hiyo nampongeza sana dada yetu Nancy Supermodel kwa kufanya jambo hili kubwa la Kinondoni, kwa sababu sisi ni wadau pia wa Kinondoni. Tunampongeza. Kwa hiyo tunawakaribisha tu kwa wingi watu tarehe 13 waje hapa New Life Park Mwenge, wajitokeze, waje wanunue ticket kwa wingi tuweze kumpata mshindi wetu wa Miss Kinondoni 2019 na waone zawadi atakayojitolea. Mimi nikupa itaenda kwa mshindi namba 1. Pia mimi kama Mai nitatoa zawadi kwa mshiriki namba 3. Mshiriki namba 3 nitampa zawadi mimi na atakuwa ni balozi katika duka langu.
Asante sana.
Kwa mwaka mzima.
Asante sana. Kwa kweli imekuwa ni faraja kubwa sana kwa baadhi ya sponsors ambao wamejitokeza kwa mwaka huu, na lakini pia kama unavyoona Global Radio ni moja kati ya radio mpya hizi ambazo zimeibuka nchini Tanzania kuweza kuwafikia Watanzania kwa kiganjani, kwenye viganja vyao kwa kutumia simu zao. Na mambo mengi pia mtayapata kupitia radio yetu, kwa sababu mengi najua walikuwa wanapata labda kupitia Global TV, lakini tayari mjue pia kama nyinyi kama wadau wafanyabiashara mjue kwamba pia kuna radio kama Global, mnatakiwa mje mfike muweze kuangalia jinsi gani mnavyoweza kujikwamua katika suala zima la matangazo kupitia radio zetu hizi.
Okay, sisi tunashukuru sana Global, tuko nao pamoja tangu tumeanza mpaka leo tulipofikia hapa. Natumai ni watu wazuri, pia tutafanya nao matangazo mengi tu zaidi ya hili la Miss. Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Asante. Basi mtazamaji, kwa uchache kama ulivyoweza kusikia, nimeongea na baadhi ya watu hapa walioweza kushiriki usiku wa leo kwenye tamasha la Miss Kinondoni mwaka huu 2019. Hii ilikuwa ni sehemu ya talent show ambayo iliandaliwa na mratibu ambaye ni Nancy Binansi, aliandaa haya yote. Hakika mengi mazuri yataendelea kuonekana hapa Global TV, lakini pia kushirikiana na Global Radio. Vitu vingi vitasikika sana, mtafahamu mambo mengi kuhusiana na hii radio ambayo imekuja kama mapinduzi kwa Watanzania, lakini pia walioko nchini na wale ambao wako nje ya Tanzania. Kwao tuendelee kuiunga mkono Global Radio kwa matangazo bora na vipindi vizuri kabisa. Lakini huku wengine pia, dadangu hapa naona kuna dadangu naye atazungumza mawili matatu kuhusiana na yale aliyoyaona leo kwenye Miss Talent kupitia mashindano haya ya Miss Kinondoni mwaka huu 2019. Dada, habari za saizi?
Nzuri tu.
Hebu niambie mtanango wa leo unauzungumziaje wa Miss Kinondoni Talent Show, ilikuwaje?
Mi binafsi nilikuwa tu naombea dua kwa sababu ile situation naijua mi mwenyewe nishawahi kushiriki urembo pia. Na nimeona watu wana vipaji, wanajitahidi kujituma ili mradi wachukue taji lile.
Asante sana dadangu, na labda wewe kwa Watanzania una ushauri gani kuhusiana na kujitokeza kwa wingi kuanza kushiriki kwenye mambo kama haya?
Mi kitu ninachoamini kwamba warembo wako wengi sana, lakini hao warembo wengi wako majumbani, hawawezi kujitokeza kushiriki urembo kutokana na jinsi wazazi au ndugu wanavyotafsiri. Lakini warembo wako wengi sana, mimi nawasihi wazidi kujitokeza wadau kama Nancy Supermodel wanaotaka kuwainua na kuwasaidia warembo ili waweze kufanikisha ndoto zao, kwa sababu najua watu wengi sana wana ndoto za kuwa warembo wa nchi kuwakilisha.
Asante sana dada, nakushukuru. Basi mtazamaji, kwa haraka haraka nimezungumza tu na baadhi ya watu ambao wameweza kufika hapa. Okay, ya Miss Tanzania namba 2, karibu sana kwenye podium uweze walau kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mtanange wa leo, kwa sababu tunaona kweli ilikuwa ni purukushani, kwa sababu kila mmoja alionyesha umahiri wake, lakini mwisho wa siku wakaibuka wachache na wale wengine tukawaacha. Labda wewe unazungumziaje kuhusiana na maandalizi ya mwaka huu, umeyaonaje hasa kwenye eneo la Miss Talent?
Mimi Na Miss Talent ilikuwa nzuri, ilipendeza, washiriki wote walichangamka, japo siku zote mshindi ni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo in all categories lazima mshindi atoke mmoja, kubaliana na matokeo, lakini they all did their best na stage performance, yani walikuwa wanafanya kama wana perform, tunaona kama sio mamisi, ni watu wameitwa waje kucheza tu, yani watufurahishe.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Labda wewe ukiwa second runner up kwa Miss Tanzania, eh? Oh, first runner up. Asante sana kwa Miss Tanzania. Labda una maoni gani kwa wazazi hasa kipindi hiki ambacho kumekuwepo na hali ya sintofahamu Tanzania baada ya kuingiliwa na mambo ya kuishutumu Miss Tanzania kwamba kumekuwa na mmomonyoko wa maadili na vitu vingine mpaka wazazi wakawa wanajaribu kuingilia kati kutokutaka watoto wao kushiriki. Labda wewe una mtazamo gani katika hili hasa katika kuendelea kukuza vipaji?
Okay, actually mimi naweza nikasema kwamba kuharibika kwa mtoto sio Miss Tanzania. Kuharibika kwa mtoto ni tabia ya mtu. Hata kama ukimkataza asije kushindana kwenye mashindano ya urembo, bado ataharibika tuko barabarani. Hata kama ukamkubalia akashiriki, pengine anaweza akatoka hapa amejifunza vitu vingi sana na bado akawa mtoto yule yule, hajaharibika chochote. Kwa hiyo at the end of the time, kila kipaji kina effect zake. Sio kuigiza, sio shindano la urembo, sio kuimba. Kila kipaji kina effect zake na kila kipaji kina faida zake. Mimi nachoona ni ushauri tu wazazi kwamba they should lead their children. Kama anahisi kwa anaona kweli mwanae ana kipaji fulani, akikuze kipaji chake, amsimamie. Pengine kuharibika kwangu ni kwa sababu mzazi sipo naye kwa muda huo, inachangia pia. Pengine kaniacha kwa vile nimeamua kushiriki kwenye shindano la urembo, kwa hiyo basi mzazi anakaa pembeni, ananiacha aniangalie tu mpaka nitakapoharibika aje kuniblame sasa, which is not fair at all.
Yeah, exactly.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa hayo machache ambayo umeyazungumza. It could be very inspiring to those who are watching you right now kupitia Global TV. Asante sana na uendelee kuwa mdau.
Thank you.
Lakini pia at the same time ukumbuke tuna Global Radio. Right now this is a new station in town. Inapatikana kwa njia ya digital, it's an online platform. Kwa hiyo jitahidi kwenye simu yako download hii app ya radio kupitia Google Play Store na uweze kutufuatilia zaidi, na probably pia unaweza kuwa ni miongoni mwa wageni wetu kupitia +255 Global Radio as well.
I will.
Karibu sana eh?
Yeah, sure I will. Thank you.
Asante sana.
Asante.
Basi mtazamaji, kama unavyoona mambo hapa yamezidi kubamba moto. Wakati tunajiandaa pia kumhoji Miss Tanzania, kwa kuwa tuko wote hapa kwenye yale ambayo tumeyashuhudia leo usiku wa leo kwenye Miss Kinondoni, hasa kwenye upande wa talent show ambapo tumeweza kuwapata wale top 5, lakini zaidi tunaangalia top 3 kwa Jumamosi ijayo, walao tuone watu wana nini cha kusema, watu wana jambo gani la kuchangia kuhusiana na haya yaliyoonekana usiku wa leo kupitia Global TV pamoja na Global Radio. Kumbuka Global Radio ndio moja kati ya wadhamini wakubwa kabisa ambao wanadhamini matangazo haya, amina, wanadhamini maonyesho haya ya Miss Kinondoni mwaka huu 2019. Lakini vile vile at the same time na Global TV tumekuwa washirika pamoja kuungana na kudhamini mashindano haya ya Miss Kinondoni mwaka huu 2019. Tumeona watu ndio wanazidi kutoka kwenda kwenye sehemu nyingine kwa ajili ya kupata burudani, lakini tumeona kwamba kwa sababu bado tuna watu wengine ambao nadhani na wao pia wamevutiwa sana na maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2019 baada ya kimya cha muda mrefu. Kwa hiyo tunajiandaa pia kusikia walau mawili matatu kutoka kwa Miss Tanzania ambaye naye pia yuko hapa na sisi. Tutasikiliza naye ana maoni gani, ana mtazamo gani kwa kile ambacho kilionekana usiku wa leo.
Mdogo wangu nimeshafanya. Yeah.
Asante sana, lakini pia naona wengine wameweza kufika mahali hapa. Hii ni Global TV mtazamaji, na miongoni mwa watu ambao tunaonana nao watajitambulisha wakati mnawatazama ni moja kwa moja. Labda nianze na brother hapa. Habari kaka?
Safi mkubwa.
Pole na mihangaiko.
Asante sana mkubwa.
Najua leo umekuja ku refresh mind yako kwa ajili ya kuja kuangalia mtanange wa Miss Talent show kupitia hii maandalizi ya Miss Kinondoni mwaka huu 2019.
Yeah.
Labda wewe una lipi la kuzungumzia katika kile ulichokiona usiku wa leo?
Mimi kama Naza mratibu wa Miss Kinondoni ambaye ni maandalizi ya kumtafuta Miss Tanzania nikishirikiana na Nancy Supermodel, mimi naitwa Niva Super Mario.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi na BFF wangu ni kwamba tunapambana kwa ajili ya kuokoa Miss Tanzania ya mwaka ujao utakaokuja, ila tumepambana kujua tunampa mshindi zawadi gani.
Ndio.
Ushauri ambao umetoka kwa Dulla Makabila, Pamoja na Muba Baron.
Okay.
Ya, kwa hiyo tupo na tumefurahi kuona Miss Talent na watu kule wameonyesha talent zao, wengine wamechora, wengine wamecheza, wengine wameigiza. Kwa hiyo mimi kama Niva, mwigizaji wa filamu mkubwa, nimefurahi kuona tukio letu kidogo limefana, kwa sababu leo kuna matukio makubwa mengi, nikahofia kidogo, lakini nashukuru Mungu kwamba tukio letu limefana na tukio la wenzetu pia limefana.
Ndio. Limeenda vizuri. Hongereni sana.
Kwa matukio yote yamefana, alhamdulillah, kumshukuru tu ni Mungu mwenyewe.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Labda Dulla Makabila sio kwa nini cha kuongea.
Dulla, labda naona kwanza mmependeza, muonekano huu, unajua huu ni ucelebrity uliopitiliza.
Yeah.
Maanake mnalinda zile status. Nimefurahi sana. Ndio Dulla Makabila.
Mimi nikishirikiana na ndugu zangu, hii ni familia yangu, naweza kusema Muba Brothers for Mario alikuwa amenikimbia nikamvuta, nikamwambia njoo tena ufanye interview ya pili kwa niaba ya mdogo wako. Yeah, tumekutana eneo hili, tumefanya hiki kitu, ni kitu kikubwa kwetu, sawa eh?
Ndio.
Na ni kitu ambacho kinawashawishi hata wengine pia kufanya. Kwa hiyo nafurahi kwa hiki ambacho kilichofanyika na tukio limeenda vizuri mpaka sasa hivi, hamna kilichoharibika.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.